Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa wa 156, ilani ya chama chetu cha Mapinduzi kipengele cha 105K inasema moja ya mambo tutakayoyafanya ni kuliwezesha jeshi la polisi kuendelea na jukumu la kudhibiti hali ya uhalifu nchini, kudumisha hali ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao, kudhibiti ajali za barabarani na kuongeza kasi na ufanisi wa upelelezi wa kesi za makosa ya jinai na mengineyo. Kwa vyovyote vile, swala la amani, utulivu, usalama wa raia na mali zao ni moja ya ahadi muhimu ya Chama cha Mapinduzi kwa raia na ambayo utekelezaji wake unasimamiwa na jeshi la polisi. Mtu yeyote anayehatarisha usalama wa raia, mtu yeyote anayeshiriki katika kuteka raia, mtu yeyote anayeshiriki katika mauaji ya raia ama kikundi chochote kinachofanya raia waishi kwa hofu, ni wazi kinajua kwamba kinafanya hivyo ili kuharibu taswira ya CCM mbele ya umma. Na ndio maana kwa namna yoyote ile, kama ni mtu au ni genge la watu linajihusisha na utekaji nyara watu, linajihusisha na mauaji ya watu, haliwezi kuwa na nia njema na Chama cha Mapinduzi. Ni mwenda wazimu peke yake anaweza kutamka kwamba CCM inaweza ikafanya jambo la kujiumiza yenyewe, kwa sababu CCM si chama cha watu wajinga. CCM ni watu wanaojua kila unachokifanya kina matokeo gani. Na jambo la utekaji, jambo la mauaji, madhara yake kwa umma ni umma kukukataa. Ni chama cha siasa kisichojitambua ambacho kinaweza kusimamia, kuratibu au kufanya matendo yanayofanya kikosane na wananchi wake. Na ndio maana tunapita kila siku kuelezea utekelezaji wa ilani. Tunapita kila siku kuelezea maeneo ambayo yanahitaji kuboreshwa zaidi. Tunapita kila siku kusisitiza kukamilika kwa utekelezaji wa ilani ambao sasa kwa nchi nzima unakaribia 98%. Lakini nia kubwa kuliko zote ni kufanya wananchi waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi. Tunasema bila mashaka kwamba watu wenye nia mbaya ndio wenye kuendesha magenge ya uhalifu katika nchi yetu kwa nia ya kukosesha chama chetu, kukikosanisha chama chetu na wananchi, lakini vile vile kwa nia ya kufarakanisha taifa. Ni watu hawa ambao wanasababisha watu wenye busara sana waongee maneno yasiyotarajiwa.